Baada ya kuibuka washindi wa jumla katika maonyesho ya wakulima nanenane kanda ya kati, jeshi la Magereza mkoa wa Dodoma limesema litaendelea na mikakati ya kuboresha shughuli za kilimo na ufugaji ili kutimiza azma ya serikali ya kufanya shughuli hizo kibiashara pamoja na kukuza uchumi. Fredi Cheti anasimulia.
Hayo yamesemwa na mratibu wa maonyesho hayo katika taasisi hiyo kwa kanda ya kati SSP Dedani Rumunana, ambaye pia ni mkuu wa gereza la Msalato, wakati akifanya mahojiano na Dodoma TV juu ya mikakati ya jeshi hilo.
Ukirejea maelekezo ya serikali kuhusu jeshi la magereza kujitegemea, magereza mengi yanajishughulisha na kilimo. Kwa hiyo kilimo ndiyo njia pekee ambayo imeweza kututoa huko na ili tuweze kujitegemea kwa asilimia 100. Sio kilimo tu, jeshi la magereza kwa kupitia stadi mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wanafunzi wetu, tunafanya shughuli za kilimo, tunafanya shughuli za ufugaji, tunafanya shughuli za viwanda vidogo vidogo. Jeshi la magereza kwenye shughuli yetu ya kujitegemea tunalima mazao mbalimbali, kila kituo kulingana na ukanda husika.
Licha ya utekelezaji wa shughuli za kilimo na ufugaji katika taasisi hiyo ya magereza, pia inatajwa kuwa ni moja ya wadau wakubwa katika utunzaji wa mazingira, ambapo hapa mratibu huyo anaelezea njia wanazotumia katika utunzaji wa mazingira.
Kwenye suala la utunzaji wa mazingira hususan kanda ya kati, haswa hapa Dodoma, tuna agizo la serikali la kukijanisha Dodoma. Vituo vyote ambavyo unaviona vipo katika mkoa huu wa Dodoma vimejipanga kwa hilo. Kila kituo kina kitalu cha miti ambacho kitalu hicho cha miti, mingine ipo miti inauzwa, mingine ipo miti inatolewa bure. Na pia ikifika tarehe 1 mwezi wa 4 ambapo kuna agizo la serikali la kuhakikisha kila mtu anapanda miti. Kwa hiyo jeshi la magereza katika vituo vyote tuna wajibu na tunawajibika kuhakikisha tarehe hiyo tunapanda miti.
Kwa upande wake, mtaalamu wa kilimo na ufugaji kutoka katika jeshi hilo la magereza katika kanda ya kati, Sergeant Bernard Zebedayo, anaelezea mikakati zaidi ya jeshi hilo baada ya maonyesho ya nanenane.
Mikakati yetu kama jeshi la magereza kwa mipango ijayo ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza kilimo chenye tija na hasa kwa taifa, lakini pia kuendelea na mikakati ambayo ni endelevu katika eneo hasa hili la nanenane na kwa jeshi letu kwa ujumla, kwa kuzalisha mavuno ambayo ni mengi, kuanzia mavuno ya mboga mboga na mazao ya nafaka kwa wingi, ili kusudi kuweza kujitosheleza sisi wenyewe kama jeshi, lakini na hasa pia kwa taifa letu kwa ujumla.
Jeshi la magereza liliibuka mshindi wa kwanza na wa jumla katika maonesho ya wakulima na wafugaji nanenane yaliyomalizika hivi karibuni kama taasisi inayoongoza kwa uzalishaji. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.